Yule binti tutamwingia kichwani kwake na tutamfanya kiti wetu, tutamwendesha vile tunavyotaka sisi.
Safi sana mdogo wangu, ndio maana nakupenda.
Mi pia dada.
Hebu kwanza, hebu rudi, rudi, njoo kwanza. Njoo kwanza Bichekeni. Njoo niambie, maka sijakuelewa. Nini?
Farasi!
Farasi yuko wapi?
Farasi anakuja!
Farasi? Mbona sioni chochote hapa? Mbona hayupo? Ha? Hamna farasi hapa. Sasa ilikuwaje wewe na farasi? Umempataje?
Farasi mimi si nilikuwa nimeenda kule kubinua. Sasa baada ya kubinua, farasi akanibinua yeye. Mimi nimekwenda pale mara ya kwanza. Nikaenda nikiwa nimevaa nguo nzuri, nikavaa viatu, nilikuwa sijabeba mfuko. Nikajua nimewauzi kwa sababu nimeenda na viatu. Wewe umesema pale ndio kwenye nyumba yao.
Ndio.
Sasa mimi pale nilikuwa nimeenda nikawa nimekwambia maisha yangu magumu.
Pole sana Bichekeni. Lakini wewe umekosea wewe.
Kwa hiyo ndo mimi naona pale ndo nilikosea masharti hayo.
Umekosea. Sasa sikiliza.
Unasemaje?
Sikiliza. Hebu sikiliza kwanza.
Subhanallah. Mbona moyo unasisimka hivi? Kuna nini hapa? Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, niepushe na mashetani.
Aka kadada ni kazuri, kamcha Mungu, katatufaa katika kazi zetu. Muzilati.
Sikiliza, wewe umekosea Bichekeni.
Sasa mimi hapo nimekosea wapi?
Wewe si umeingia kwenye himaya yao?
Ndio pale mimi si nilikuwa najua wewe si umesema wale majini kunguru hapa maelekezo, na maana wale wakija jini farasi au jini miuji, wao si wanatoka kuja kutulinda, wanatusaidia, watamdosoa kunguru, watamdosoa farasi. Sasa mbona pale wajaja?
Sikiliza nikwambie Bichekeni kitu ambacho hukijui. Unajua cha kwanza ulichokosea? Kwanza ukunishirikisha moja kwa moja kwamba ukuniambia kwamba leo unaenda. Hicho cha kwanza. Alafu cha pili, kule uliingia kwenye himaya yao, kule kwenye himaya yao hata kunguru wetu hawezi kuingia. Kama vile vile ambavyo hata wale jini mauji na jini farasi kwenye himaya ya kunguru hawezi kuingia.
Sasa kama ndio hivyo, kumbe ulisemaje wewe anaweza kutulinda wakati kumbe hawawezi?
Bwana tulinda huku kwetu. Yaani wewe kwenda kule na ukafanya yale na ukipata matatizo. Ni sasa kama unataka kuvuka bahari kwa kutumia mtumbwi wa kibwengo, utavukaje?
Wewe ndio ulisema pendo kwenye nyumba yao.
Ndio.
Sasa nikaona nimekosa, nataka nikawabembeleza, nikawaambia hata mkimtaka mzee Balongo mimi nitakuleteeni. Imani wanipe hela, lakini hawakunipa. Sasa pia nikaona basi hata kwa vile nimebeba mfuko mweusi ndio maana amenikatalia, ndo nikarudi. Nilivyorudi nikaenda peku peku, nikaenda kuvaa na nguo hii, kwa sababu siku nilivyoenda kuomba mara ya kwanza si nilikuwa nimevaa nguo hii. Nikajua akiona nguo atanikumbuka atanipa. Sasa sijui amekasirika nilivyokuwa nimemchomelea siku ile pale, manake limetoka farasi ndo nimeliona leo kubwa hilo.
Wewe Bichekeni, wewe unataka kunitoa mimi kafara?
Maana mimi basi bwana, wewe kama umeongea naye kunguru, mimi najua umewapaishi, mimi asinisaidie. Lakini sawa tu, ila mimi na wewe kwanza leo tutakuwa maadui. Siwezi kukusikiliza na nitakachokifanya wewe mimi sikwambii, utajua tu. Mimi ndo Bichekeni.
Na utakachokifanya chochote kibaya, farasi utamjua. Ila tubakia wewe, sikiliza, chobakia wewe ukatulie tu nyumbani tu. Kama
Sasa mimi nitulie vipi kaka, hata mtaji sina kule.
wewe tafuta mtaji wako uanzishe hata biashara yako ya kuku tu. Kwa sababu hela tena basi tena.
Farasi hapo tu, lakini mimi nitajua cha kufanya.
Habari.
Salama. Jina langu umelijuaje?
Nilikuwa nakufuatilia muda.
Ulikuwa unanifuatilia?
Ndio, lakini sio kwa ubaya. Ni vile tu nilitaka urafiki na wewe. Nimekupenda tu kwa jinsi ulivyo. Mpole, mkarimu, mcha Mungu. Ningependa kuwa marafiki. Naitwa Princess Dablat.
Naitwa Mwathawati.
Okay, jina zuri. Sinaona hata yanafanana kwao, hata tukitengeneza urafiki, naonaje hapo?
Sawa. Sijui unaishi wapi?
Mimi
Ndio.
hata nikikutajia utastuka tu.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Namaanisha kwamba naishi msituni.
Mhm.
Oh.
Mama vipi?
Safi mzee Balongo, shikamoo.
Maraba.
Habari ya uzima?
Nashukuru Mungu. Vipi hali yako?
Safi.
Haya, leo una mpya gani?
Mimi mpya niliyokuwa nalo mzee Balongo ni moja tu.
Naam.
Nilikuwa nataka nikwambie mzee wangu, Yesu anakupenda. Yaani nimeamini kwamba Mungu anakupenda na Yesu anabadilisha maisha ya watu. Mzee Balongo, mimi unanijua nilivyokawa. Ukisikia zinduna zinduna kweli, gusa unase gusa unase kweli, lakini sasa hivi baada ya kuokoka Yesu amenibadilisha,
Ah, hebu niambie, kwa hiyo wewe umekuwaje?
nimeokoka.
Wewe?
Yes. Sasa nilichokuwa nataka nikwambie mzee Balongo, maisha ya siku hizi haya bila Yesu huwezi kufanya chochote, na hatua mliofikia sasa hivi ni ngumu.
Eh?
Mtafuteni Bwana, okokeni. Na hivi ninavyokuambia wewe, na Bichekeni nilimwambia, na wewe ninakuambia, mambo mkiona yanazidi, njoni kanisani muokoke. Yesu anaokoa na anaponya. Ni hiyo tu mzee Balongo, kaa ufikirie.
Sawa.
Yesu anakupenda mzee Balongo.
Lakini kweli Mungu anaweza. Haya mambo ya kweli lakini. Lakini hata huyo ameokoka.
Ona ulivyoogopa. Si nilikwambia utaogopa?
Sasa msituni wanaishi watu?
Ndio. Kwani hujui?
Haya, sawa.
Siogope, kuwa mpole sawa? Siogope. Na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi kwa naenda zangu msikitini.
Msikitini? Mbona kama muda bado?
Ni kweli muda bado, ila napendelea uniwahi ili mradi swala isipite.
Oh, kumbe. Basi sawa, acha nikuache uwahi swala. Baadaye.
Subhanallah. Mbona kapotea ghafla? Hiki kitu gani leo katika macho yangu? Ya Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Dabrat,
Rabeka Sarfat.
Umefanyikisha?
Haswa. Ndiyo dada, yule mdada tuliokuwa tunampenda nimemfata na nimeweza kuungana naye urafiki. Hakika mambo yapo shwari kabisa.
Safi sana Dabrat. Alafu yule dada, yani nampenda jinsi alivyo tu, mavazi yake, ni mtu wa Mungu sana. Yani nimefurahi sana kusikia hivyo.
Hakika yule binti tutamwingia kichwani kwake na tutamfanya kiti wetu, tutamwendesha vile tunavyotaka sisi.
Safi sana mdogo wangu, ndio maana nakupenda.
Mi pia dada.
Kwa mamlaka niliyopewa ya kuvunja mapepo yote na kukanyaga nyoka, ninakuamuru katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo,
Hapana Belinda, sijaja kwa nia mbaya. Tafadhali nisikilize,
katika jina la Yesu umeshindwa kwa jina la Yesu.
unaniumiza.
Ninakupiga kwa jiwe la moto, ninakupiga kwa jiwe la moto katika jina la Yesu. Pepo umeshindwa kwa jina la Yesu, katika jina. Haleluya! Shetani umeshindwa, umeshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Huyo ndio Mungu ninayemwabudu, Mungu anayejibu kwa moto. Haleluya! Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu.
Mimi bwana, kama unavyoona ndugu yangu, nilikuwa nina shida. Hivyo nimempigia mzee Balongo nikamwambia mke wako yupo, nilikuwa na shida naye. Mzee Balongo ananiambia leo kaenda kwake kule. Kwa hiyo nikaona huku ndo pazuri, ni maana nikakutimbia haraka haraka huku kwake. Kama
Karibu lakini udugu wangu.
Asante. Kama unavyojua sasa mimi ndo niko Chweba. Na kukoma kwangu mna changamoto nyingi kweli kweli, lakini ndio kama hivyo unavyosema tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Yaani mimi unavyoniona hapa, yaani kula yangu imekuwa shida. Yaani unajua sina hela kabisa. Hata mwanangu shule madaftari ametakiwa mawili tu, sina hela ya kununua madaftari. Mpaka nimempokea nikamtolea maneno ya hasira, wakati ile jukumu langu kununua madaftari ya shule. Muda mwingine tunakunywa uji.
Du,
Yaani ile kifanya bwi tumelala tukiamka kuwepo hakuna chochote bwa bwa kweli.
mbona mmefikia pagumu hivi?
Yaani na hali ngumu sana. Kwani kwa nimekuja ndugu yangu nikopeshe hela kama 30,000 20,000. Kwa sababu ningeenda kukopa pale Kausha Damu. Ila sasa pale yule Madija nienda kumdhamini kakimbia, hajalipa deni. Kwa hiyo nashindwa kwenda tena pale, na waliniambia atakuja kubeba hadi kitanda.
Chicken wewe tajiri wa mtaa. Leo huja kuniomba mimi kwa zime mtaji kweli?
Lakini ile mia nilivyoipata siku tunakula wote na nyinyi. Si nilikuwa nakupeni, nilikutana mkisema bwi bwa, mimi nawapeni hela au nilikuwa nafanya kinyamsisi na kula peke yangu.
Ah, kwenye hilo ndugu wangu hata sitaki kusema vibaya. Kwani ulinipa nisiwe mnafiki. Ila no sweet. Wewe udugu wangu, wewe pambe yangu, yaani mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka mbinguni, sikuachi. Huo msingi mimi nitakupa mwali wangu, sio shida zangu. Si unanielewa shoga yangu? Mimi wakunita na miguu yako watu sijui. Mimi mara unichambe, unizalilishe, sijapenda. Yule mwanamke kama fuko na kusikia habari zako.
Lakini kusema kweli mimi siku nilikuwa nakuona miguu yako kama kwato.
Mbona haina kwato tunaongea mimi na wewe? Ila wewe na mzee mwenzio mna siri zenu. Siku yenu zitabainika. Unisubiri nikakufuatia hiyo hela nikupe.
Stop. Belinda, usione vielea, ujue vimeundwa. Maongezi ambayo nilikuwa nataka kuongea pale nje ni kuhusu hizo pesa.
Lakini kashangaa unaniadhibu bila sababu.
Hapana, mimi nilikuwa ninajihami. Wewe mwenyewe si unajua ni mara ngapi mimi umenitokea?
Unajihami?
Ndio.
Pesa zangu na Biblia zako zinahusiana na nini? Sasa iko hivi, hizo pesa zitakuwa ni mali yako endapo kama ukifata ninachokitaka.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Utanielewa tu Belinda, mambo mazuri hayataki haraka. Namaanisha kwamba Bichekeni na Barongo, ule utajiri niliwapatia mimi, tena kwa masharti, lakini wewe nitakupatia bila masharti yoyote.
Sasa ukinipa hizi pesa zinakuwa pesa za majini. Mimi sizitaki, mimi nimeokoka.
Basi ngoja niondoke.
Ah ah.
Nini Belinda?
Ongea basi nakusikiliza, labda sikuelewa vizuri. Unataka mimi nifanyeje?
Belinda, iko hivi, nahitaji kijiti cha mbaazi ambacho kinamilikiwa na Bichekeni pamoja na mzee Barongo.
Sasa kijiti cha mbaazi mimi nitakipataje? Na umesema wanakimiliki yao. Sasa
Belinda, ni kazi ndogo sana, na imani unaweza kuniletea hicho kijiti. Kama uliweza kuiba pesa za mama kuku, hicho kijiti ni kitu kidogo sana.
Hapo hapo zile pesa mimi niliiba, na sasa hivi mimi nimeokoka, siibi na sitaziiba zile pesa. Kama na hicho kijiti naenda kuiba, bora tu uende na pesa zako. Mimi sitaki mambo mali za wizi tena, sitaki.
Hapana Belinda, sio kuiba. Namaanisha kwamba unaenda unachukua unaletea. Hapo chaguo ni la kwako, ufanye bwi bwa au pambane na umaskini wako.
Kama kuiba siendi kuiba sana, lakini kama kuchukua tu kijiti na kuwapa, si ni kijiti
Kijiti tu Belinda.
Kama kijiti tu haina shida, nitaenda kuchukulia, nitakupa.
Belinda, unaniahidi utaniletea hicho kijiti?
Nitakuletea kijiti tu, mimi nakuletea, wala haina shida. Kwa hiyo hizi pesa naweza nikachukua?
Chukua.